Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza. Njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja.
Halafu kama ukiamua kumkazia mwanamke, kaza kweli ili ubaki kwenye misimamo yako.
Ah, brother.
Sio, unaelewa? Dina alikuja nyumbani. Wamepiga sana simu zako haupokei. Walipofika pale wakaniambia, na mimi nikapiga sana simu yako haupokei, message haujibu. Yaani mpaka mimi nafika hapa ilitakiwa na wenyewe wawe hapa.
Yaani Dina na Imani walikuwa wanakuja nyumbani kwangu.
Tumefika pale juu, Dina ndo kupigiwa simu mama yake. Shanga. Ile kuongea Dina na mama yake, ikabidi arudi nyumbani chap. Yaani hiyo ndio imekuwa pona pona. Lakini tofauti na hapo, mzee, ili ilikuwa bomu ambalo usingeweza kulizima.
Wajoji, unajua hii ni hatari ndugu yangu. Si Mungu ashukuriwe sana.
Ila sasa mimi cha kukushauri, fanya mpango uonane na Dina haraka sana, kwa sababu ninavyosikia anataka kurudi shule. Kwa hiyo sasa ukiendelea kulealea hivi utampoteza.
Of course inabidi nifanye hivyo kwa sababu hilo swala la simu. Kweli nimeona simu zake namba ngeni imenipigia, lakini mwisho wa siku nikaja nikaona message, sijui mimi Dina sijui vipi. Sasa mimi nikajua tu ni mambo ya kimeyusho. Lakini cha muhimu ndugu yangu hapo inabidi nifanye kweli.
Ndio hivyo. Yule mtoto anakuelewa. Yaani mpaka tumefunga safari tumetoka kule mpaka kufika hapa. Basi na ana shauku kubwa sana ya kuonana na wewe kabla hajaondoka.
Yaani Dina kaja na sijaonana naye rafiki yangu kweli.
Ndio hivyo. Bwana mwenzangu, wewe umekaa na nyama nyingi, mchuzi kidogo, utampoteza hivyo. Mambo ya muda. Oh.
Joji, nyama nyingi, mchuzi kidogo. Oh, usimuone vile ana vitu. Oh, ana udambu udambu.
Haya, shauri yako. Mimi nakwambia. Lakini fanya hivyo, zingatia.
Sema ndugu yangu, ili swala la Dina itabidi nifanye namna. Itabidi nifanye namna kwa kweli, kwa sababu
Fanya hivyo. Wanakuelewa sana mpaka ametoka nyumbani kwa kuja kutafuta.
sio mchezo.
Umefikiria hiyo safari.
Sio mchezo.
Alafu safari yote imekuja kutafuta afu angekufumania.
Unajua Mungu bwana anatakiwa kuchukuliwa sana. Kwa hichi japo sio kizuri kiukweli, lakini Mungu ashukuriwe.
Ndio hivyo.
Ila hapa muhimu ni utafute jina.
Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza. Njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja. Kila pumzi ni mzigo mzito, hisia zangu zimefungwa na kifo. Najitafuta bila ramani, lakini naogopa kujikuta nami. Upofu wa hisia unanivuta chini, ninajaribu kulia lakini hakuna kinachotoka. Ningetamani kuona hata chembe ya nuru, lakini giza limejaza kila kona ya nafsi. Naota kuwa naweza kusikia sauti ya tumaini ikinong'ona, lakini ndoto hizo ni za mbali, zinapotea kama upepo wa bahari. Je, ni kweli nitaamka tena?
Wewe Mumeo.
Na giza hili litakuwa nyumbani.
Sasa nakutaka unyanyue huo mguu wako uje kule nyumbani, nitakufurahisha.
Najificha nyuma ya ukuta wa machozi, lakini machozi hayafuti maumivu.
Shenzi wewe, nisamee mumeo huyu.
Upofu wa hisia unanivuta chini, ninajaribu kulia lakini hakuna kinachotoka. Ningetamani kuona hata chembe ya nuru, lakini giza limejaza kila kona ya nafsi. Ah, ah, ah.
Upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia.
Siku ya kwanza nilipokuona moyo wangu ulifarijika sana. Lea, nakupenda. Napenda kila kilichomo ya ndani ya vilivyomo. Nakupenda pasipokuwa na sababu, na ukinitosa itakuwa moja yangu adhabu. Aisee, kweli nimepata mwalimu. Huyu ndo Mkapa fundi. Ndio maana sana namkubali sana rafiki yangu huyu. Hapa Lea ng'oki, lazima nimpate, lazima awe faraja ya moyo wangu. Mkapa. Beka rafiki yako lazima moyo wake ufarijike.
Mama.
Oh, marahaba, vipi?
Shikamoo. Safi, karibu sana mama.
Uko poa kabisa?
Ya.
Vipi? Jaden yupo?
Yupo juu.
Yupo eh?
Eh.
Kanitie basi.
Sawa. Bosi. Bosi Jaden. Bosi. Bosi.
Siku ya kwanza nilipokuona Lea, moyo wangu ulifarijika sana. Siku ya kwanza nilipokuona Lea, moyo wangu ulifarijika sana. Siku ya kwanza nilipokuona, siku ya kwanza nilipokuona, moyo wangu ulifarijika sana. Lea, nakupenda na kuhitaji uwe mwanamke wa maisha yangu. Napenda kila kilichopo ya ndani ya vilivyomo, nakupenda pasipo sababu, na ukinitosa itakuwa moja kubwa sana adhabu. Shawisha hiyo.
Naam.
Be.
Nimejaribu kumgongea lakini harespond chochote.
Lakini una uhakika yupo ndani?
Eh, yupo, nafikiri amelala.
Anaumwa?
Ah, sidhani.
Ana shida yoyote siku mbili hizi?
Sidhani pia.
Maana yake simu zangu haokoti. Haokoti kabisa simu zangu, ndio maana niko hapa. Twende kama kalala ndani twenzetu.
Mkapa.
Vipi?
Safi kabisa. Mkapa. Yaani we ni mwalimu. We ni fundi.
Beka. Kwanza haitakiwi niite Mkapa. Eh? Niite mwalimu. Tena sio mwalimu peke yake. Mwalimu mkuu. Sawa?
Bas, mwalimu mkuu, fundi. Unajua sasa hivi, yani kila kitu nishakamilisha. Ualimu wako umesababisha yani najua.
We.
Sasa hivi hang'oki.
Ha?
Hang'oki.
Sasa kama umeweza tiririka nisikie.
Mwanzo mwisho. Basi sasikia. Siku ya kwanza nilipokuona moyo wangu ulifarijika mno. Lea, nakupenda. Nakupenda pasipokuwa na sababu. Na ukinitosa moyo wangu utaupa sana adhabu. Niendelee?
Ah, inatosha. Sasa yani ulipotiririka hivyo, sasa ninajivunia kwamba nimepata mwanafunzi.
Yaani hapa leo achomoki.
Yani hapo, yani hatoboi. Alafu sasa ni kwamba mimi najigamba kwa sababu wewe ni mwanafunzi wangu ambaye kweli kichwa chako kinanasa vizuri. Sasa ukienda tiririka humo humo.
Yaani ndio maana nakwambia wewe mwalimu. Yaani nakukubali mno. Nitakuwa kama wewe. Na sasa nishakuwa kama wewe.
Ila siku zote kichwa
Nimekubali.
sasa Ukitirika humo ongeza hata ubunifu wako.
Ni mkono. Hapo hapo tu imeisha.
Upofu wa hisia unanivuta chini, ninajaribu kulia lakini hakuna kinachotoka. Ningetamani kuona hata chembe ya nuru, lakini giza limejaza kila kona ya nafsi.
Odi. Dada. Dada.
Viki?
Oh, shikamoo wote.
Marahaba, hujambo mdogo wangu?
Jambo. Vipi? Dada nimemkuta?
Hapana, dada yako kasafiri.
Amesafiri? Ameenda wapi?
Kaenda zake Mtwara, kaenda kwenye biashara zake.
Mtwara.
Basi ngoja nikwambie mpenzi wangu Jaji, sina mwanaume yeyote zaidi yako. Ni kweli huyo Tariki alinitongoza na wanaume wengine pia wananitongoza, lakini mimi sipo nao, ni wewe tu.
Sawa, kama una mtu mwingine yote zaidi yangu, lakini ukae kujua, nikija kugundua unachezea hisia zangu, unachezea moyo wangu kwa kugawa penzi langu kwa mtu mwingine, aisee, kitu ambacho nitakuja kufanya dunia nzima itanishangaa. Itanishangaa kwa nini nimefanya hiyo kitu, na utajuta wewe mpaka ukoo wako wote watajutia. Maana sipendi mtu anibagaize.
Sipendi mtu anifanye kama mimi shimo la taka, wakati siko hivyo. Na akili zangu timamu.
Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza. Njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja.
Bro, naomba nisikilize kitu kimoja. Yaani huyu ninapokuambia kwamba ni mwanamke wangu, ni mwanamke wangu, naomba unielewe. Huyu ni mwanamke wangu mimi, au nimekufananisha wewe? Nimekufananisha? Sikujui.
Mimi nimekwambia mara ngapi kuhusu huyu jamaa?
Dada, sio kama unavyofikiria.
Kwa hiyo huyu ni nani?
Huyu ni bodaboda wetu.
Bodaboda? Yaani bodaboda wetu. Yaani nakukuta kwa mwanaume mwingine. Bro, mwanamke wangu namkuta kwako, Alima bodaboda leo hii.
Alimu. Huyu jamaa anachokiongea na uongo, si ndio? Yaani uchizi kiasi gani? Ana akili kiasi gani? Aje katika nyumba ya mtu kumfuata abiria, afu akasema akamkuta mwanamke akasema ni mpenzi wake, afu unakataa. Ana akili huyu?
Bosi. Bosi. Chakula tayari.
Sitaki kula.
Lakini bosi hujala tokea asubuhi.
Nenda kale wewe ushibe. Sawa? Kula ushibe uenjoy.
Lakini jionee huruma na hii hali bosi.
Nimekwambia sitaki kula. Kale wewe ushibe na ufurahi na uenjoy. Shida iko wapi?
Lakini bosi, ungejionea huruma na hii hali kwa sababu haujala tokea asubuhi.
Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza. Njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja.
Kila pumzi ni mzigo mzito, hisia zangu zimefungwa na kifo. Najitafuta bila ramani, lakini naogopa kujikuta nami. Upofu wa hisia unanivuta chini, ninajaribu kulia lakini hakuna kinachotoka. Ningetamani kuona hata chembe ya nuru, lakini giza limejaza kila